Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Azam TV, burudani kwa wote, bila shaka hujambo, nami nitumie fursa hii kukualika kusema karibu sana ndani ya KipyengaChaMwisho. Ni wasaa mwafaka kabisa, tunaelekea viwanjani kwenda kukutoa ukakasi kwenye matukio kadha wa kadha ambayo yametokea kwenye michezo mbalimbali, lakini kikubwa huwa tunaangazia kunako ligi kuu ya kandanda Tanzania bara round ya 13, matukio kadha wa kadha ambayo yametokea, ili kuweza kupata penyenye zaidi na kukuondoa kwa kasi ndani ya KipyengaChaMwisho. Tuna jukumu hilo. Afrika Mashariki na Kati ndio kipindi pekee ambacho huwa kinakutoa ukakasi na kukupitisha kwenye matukio kadha wa kadha ambayo huwa yanajiri kunako michezo mbalimbali ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Naye kualika mimi naitwa Hassan Ahmed, siko peke yangu, niko na Pilato Mr. Kiki Osman Kazi, lakini pia huyu ndio ambaye ana dhamana leo ya kutupitisha kunako sheria 17 za mchezo wa kandanda. Mzee wangu ujambo?
Mambo?
Mzima sana.
Alhamdulillah mzima.
Naona unaangalia saa yako, unaangalia na simu yako, afu kipyenga kinaning'inia.
Siku hizi saa haziaminiki hizi. Hizi saa haziaminiki siku hizi.
Eh?
Sasa na set kabisa hapa tukianza
Huo ni uchokozi.
ni kwa nini?
Unamchokoza ndugu yangu. Saa ziaminiki vipi?
Nani? Saa haziaminiki. Si ndizo zilizomwangusha Abdalla Mwinyi Mkuu.
Hapo na unaleta utani kwenye kazi eh?
So utani. Kwani kilichomsibu Abdalla Mwinyi Mkuu ni
Sawa.
yeye ndo alisimamisha?
Umesahau hata saa mbovu kuna wakati usema ukweli.
Ndio hizo, ndio hicho nachohakikisha hapa kwamba hapa kuna saa mbovu.
Ehe.
Sheikh, hapa sina saa mbovu.
Sasa kwa nini hujiamini?
Naziseti.
Tumepoteana kidogo kwenye KipyengaChaMwisho.
Si ulinitoroka bwana.
Hapana.
Ulinitoroka bwana.
Majukumu tu ya kikazi.
Ahmed jamani, mimi Hassan amenitoroka kwenye show. Hakuniaga, nampigia simu bwana wiki iliyopita. Wiki iliyopita nilikuwa na Gilbert Johannes hapa.
Kilo Gilbert Johannes.
Unasikia? Kama singekuwepo Sheikh da ilikuwa matatizo.
Hapana.
Wewe umeondoka hukuaga.
Hapana, niliaga bwana Osman Kazi.
Na kwa sababu hiyo tunafanya hivi, tunaanza hivi.
Acha. Mzee unanongwa wewe.
Umetoka bila ruhusa. Ukirudia tena sasa. Hii nini?
Hiyo ni kadi ya njano. Ungenipa nyekundu ningetoka kwenye kipindi.
So nikisha kuonyesha kadi ya njano, ukifanya kosa ya pili nitakuonya, nitakwambia Sheikh, una kadi ya njano usisahau.
Bana, pia una salamu kutoka Musoma kule.
Mimi
Kuna mtu anakusalimia sana, amepongeza pia kipindi ni kizuri, amesema ujitahidi tu tuongeze bidii ili mambo yawe mazuri zaidi.
nani? Mshabiki.
Match commissioner wa mchezo kati ya Biashara United na Azam FC, Khalid Bitebo Zembwela.
Swaiba wangu sana bwana.
Yule swaiba wako eh?
Sana sana. Na kwa nini anakuwa swaiba wangu? Kwa sababu mara kwa mara huwa kukiwepo na ukakasi wowote kwenye mechi, bwana haachi kunipigia simu na kuniambia bwana kazi ilitokea hivi na hivi na hivi na hivi.
Ndio, ndio.
Manake si ndio hivi? Sio kwamba hajui, lakini ananipigia kujitosheleza.
Ndio. Nikuthibitishie ni mtu muungwana sana.
Mno, mno.
Alinipa ushirikiano wa kutosha sana kwenye ile mechi.
Hongera sana kaka.
Nashukuru sana.
Hongera sana.
Nimefikisha salamu.
Ulikuwa na mtu makini, ulikuwa na mtu makini. Basi tuanze huko huko.
Tuanzie huko huko kwenye Biashara United, Biashara na Azam nadhani.
Huko huko. Au sio?
Tuanzie hapo hapo.
Haya. Salama lakini eh?
Alhamdulillah.
Haya bwana. Biashara walipata penalty.
Vita ni vita mura.
David Kisu dhidi ya,
Dhidi ya ndugu yake Vedastus, Leni Vedastus Kisu. Hawa ni watoto wa baba mmoja, mama mmoja, tumbo moja.
nilisikia interview ya nani hii, nilisikia baada ya mechi, nikawa natafakari.
Ulisikia ya Gift Macha?
Bwana hii discipline hii hivi kuna nani?
Kuna
Kuna walakini kwenye hii penalty?
kwenye hiyo penalty. Ukimtazama, ngoja tuitazame tena vizuri kazi. Usije ukanitia changa la macho. Amevuka.
Hakuna kupoteza muda bwana.
Amevuka.
Hakwenda kucheza mpira.
Nilikuwa na hakiki kwamba alishaingia kwenye 18, ndicho ambacho kimenipeleka.
Yaani ulikuja kuhakiki kwamba foul imefanyika ndani ya box.
Alishaingia kwenye box. Ndani ya box basi. Na ni kweli alimpush.
Hiyo si ndani ya nani, goal area. Kwa sababu kuna ndani ya penalty area alafu ndani ya goal area.
Ni kweli goal area.
Hii ni ndani ya goal area kabisa.
Nimeuona huo mstari.
Kamwacha kabisa. Yaani unaona hapo alikuwa anaingia ndani ya sita kabisa.
Na amempush.
Yeah.
Nicholas Okilo wa dada alitumia nguvu za ziada, nguvu nyingi.
Kabisa, kabisa. Kwa hiyo penalty kwa upande wake Abdullah Mwenye Mkuu hakusita, alifunika.
Mwenye mkuu amefanya vizuri.
Mpigaji ndo hakufanya vizuri, Leni Kisu yeye ndo hakufanya vizuri.
Lenny Vedatus Kisu. Alafu karithi kazi ya baba yake huyu David Kisu.
Nani? David. Yeah. Baba yao alikuwa goalkeeper. Yeah.
Na kazi yake ya kwanza ameipata kwenye
Unajua labda nimpe ndugu yetu Zaka nani hii tip moja, Thabit Zakaria msemaji wa nani hii wa Azam, wachukue historia ya goalkeeper wao, mdogo wake, baba yao.
ndio wa Azam. Ndio.
Hii ni familia ya mpira, au sio?
Ndio.
Watengeneze kama documentary fulani ya goalkeeper wa nani wa Biashara United.
Biashara United, wa Azam, goalkeeper wa Azam na mpigaji wa penalty nambari 1 wa Biashara United ya Mara, Lenny Vedastus Kisu.
Yes. Yes. Watengeneze kama ka story fulani. Zaka yuko vizuri katika mambo kama hayo.
Atalifanyia kazi hilo naamini. Tunakwenda kwenye tukio la pili.
Haya.
Hii mechi ilikuwa Yanga wako nyumbani wakiwaalika JKT Tanzania.
Sawa kabisa.
Ndio.
Nilicheka sana tukio hili hapa, alafu nikakumbuka, hivi Yanga si walishawahi kupata penalty inayofanana fanana na kitu kama hii? Angalia hapa kaka. Ditram Nchimbi kama sikosei, au huyu hapa
Huyu ni Ditram Adrian Nchimbi.
ndio yeye, au sio?
Ndio yeye mwenyewe. Alianza Saidi Juma Makapu kampita huo mpira. Ditram Adrian Nchimbi akawa yuko na mshambuliaji wa JKT Tanzania.
Kuna foul, hakuna foul?
Kitazama kwa haraka haraka kwangu
Au usitazame kwa haraka haraka, kwa sababu nimekuwekea original shot, alafu nimeweka slow-mo, alafu nikaweka slow-mo zaidi.
nitazame, mzee wangu, nikitazama kwa kujitosheleza sioni kama kuna contact yoyote hapo. Kwa maana ya
Hakuna contact eh?
Ditram Adrian Nchimbi alikuwa yuko salama, hakumgusa. Amemgusa kawaida, unaweza kusema hivyo. Kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu lazima inatokea.
Amemfanyaje?
Sikuona kama amempush wala sikuona huo mpira pengine labda aliugusa yeye kwenye mkono, hakuna.
Sasa kinachomfanya huyu striker kuna ni hii kupoteza balance ni nini hapo?
Kinachomfanya striker kupoteza balance
Ni kitu gani hiyo?
sio kwamba aliruka juu akiwa yuko kwenye speed.
Haya, tuangalie.
Tuangalie tena vizuri.
Tuangalie hapa hapa. Naomba kwanza uangalie hapa.
Sawa.
Kuna mkono kwenye mgongo, hamna mkono kwenye mgongo?
Upo mkono kwenye mgongo?
Upo eh?
Naam.
Haya, tunaondoa hiyo. Hapa kuna contact, hakuna contact.
Ipo.
Contact ipo.
Ipo. Lakini sio akiwa
Aliyoko nyuma unatarajia atakuwa anafanya nini
kucheza mpira.
kucheza huo mpira? Atakuwa anamfanya nini?
Wakati unazungumzia hilo tukio lazima ufahamu huo mpira unapigwa ni wa aina gani. Moja, ili kuweza kututoa ukakasi.
Haya, ni mpira wa aina gani? Sawa, ni mpira wa aina gani huo?
Ukitazama wajihi wa vichwa vyao hao wachezaji wote wanautazama mpira.
Yes.
Huo mpira haukuwa mtambarizo, huo mpira ulikuwa ni mpira wa juu.
Okay. Wa juu.
Attention ya wachezaji wote walikuwa wanatazama mpira ule wa juu.
Mpira uliopo juu. Wote wawili walitaka kwenda kucheza ule mpira juu.
Kucheza huo mpira. Beki anataka kuokoa, mshambuliaji anataka kufunga. Wakati huo Ditram ana act kama beki.
Sasa unapomzungumzia beki hapa, una beki anakuwa beki, au sio?
Ditram kwenye hiyo nafasi hapo ni beki tayari.
Though kwenye timu yake yeye anacheza ni striker, lakini hapa alirudi kuja kudefend.
Ni striker, mshambuliaji. Kwa yes.
Na kama amerudi kuja kudefend, anageuka kutoka kwa striker kuwa defender.
Anakuwa beki.
Au sio? Defender ni mtu ambaye anazuia.
Anazuia.
Au sio?
Sasa ukitazama hilo tukio namna ambavyo wote wamekwenda juu.
Okay.
Kumbuka kwanza wote, kumbuka kwa wote walikuwa wanaruka wote hao.
Wote wamekwenda juu.
Aliyeruka juu zaidi
Naomba unithibitishie Ahmed kwamba hapana, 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 hapana.
Osman Kazi. To play tu kwa faida pia ya watazamaji. Tutaki kuplay tena?
Hapana. Ngoja, najua jinsi ya kukupelekea hii tukio.
Unataka kunikamata sio?
Na naomba uniambie, angalia hapo Ditram ameruka. Nionyeshe wapi hapa Ditram ameruka.
Ditram hajaruka. Ditram hajaruka.
Unaanza kuniingiza kwenye mtego wako taratibu.
Sikuingizi kwenye mtego.
Ditram hajaruka.
Ditram karuka?
Hajaruka. Ditram hajaruka.
Haya, tuanzie hapa.
Megoma. Ungeplay tu hapo tukaona.
Ditram karuka?
Hajaruka.
Hajaruka. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba Ditram hakuruka.
Ditram hajaruka. Ditram hajaruka. Nilitazama vibaya.
Aliyeruka ni nani?
Aliruka ni mshambuliaji wa JKT Tanzania. Nafikiri ni Dan Lianga eh?
Okay.
Aliruka ni mshambuliaji wa JKT Tanzania.
Sawa?
Sawa.
Haya. Wakati anaruka Ditram amemfanyaje kwa kutumia mkono wa kulia?
Amempush kidogo kweli. Mimi naona hakuna alichokifanya.
Naomba.
Hakuna alichokifanya Osman Kazi.
Sasa kama hakuna alichokifanya,
Amepush, amepush kidogo. Amepush. Tusisumbue mahakama.
Sheikh,
Unajua kuna wakati unafanya makosa unaposumbua mahakama, lakini dhamira ni kuwapa faida pia wanaotazama hii tukio.
naomba uangalie hapa. Ingekuwa Ditram alishaona kwamba njia pekee ya kucheza huu mpira ni kumuondoa kwenye timing huyu mshambuliaji.
Mchezoni.
Kwa hiyo unaona kabisa anatumia mkono wake wa kulia
Mkono kumsukuma
kumuondoa kidogo tu. Kidogo tu.
kwenye timing zone.
Sasa naomba uangalie hii kidogo hii. Hii kidogo iliipatia Yanga penalty.
Penalty.
Kidogo hii, sawa, angalia hapa.
Ndio.
Kidogo tu.
Ili tukio lingine sasa.
Sawa?
Sawa.
Angalia hii pushing hapa. Pushing kidogo tu. Alimsukuma kidogo tu. Au sivyo? Alimsukuma, no doubt kwamba alimsukuma. Sawa? Wakati anaitwa nani huyu striker?
Michael Sarpong
Sarpong, wakati alikuwa anajiandaa, anajiset.
kwenda kucheza mpira na kichwa.
Kilichotokea akaja akapewa mwili kidogo tu.
Hivi
Hii hapa ndo tutaiona vizuri. Angalia hapa. Unaona alipokuwa anajiandaa akamsukuma kidogo tu. Sawa? Kayoko alikuwa makini, very good decision, akaweka penalty. Sawa?
sawa.
Sasa the same incident kama hiyo kafanya Ditram, kamsukuma kidogo tu.
Kidogo tu, yani alimgusa kweli kidogo.
Hii ilitakiwa kuwa penalty. Alimgusa, alimsukuma.
Alimsukuma kidogo.
Sawa kaka? Kwa hiyo hii mwamuzi kidogo hapa, mwamuzi naye kidogo alitereza.
Nimeiona. Hakupuyanga.
Hii ilitakiwa kuwa penalty.
Mwamuzi hakupuyanga. Aliteleza.
Alitereza kaka.
Aliteleza.
Sawa bwana.
Mchezo wa Yanga na JKT mwamuzi alikuwa nani? Unamkumbuka?
Alitokea mkoani Arusha. Kuna bwana mdogo mmoja, nadhani huu ndio msimu wake wa kwanza. Huu ndio msimu wake wa kwanza.
Unanipa faida ya kusema kwamba hii ndio maana halisi ya kupata penyenye zaidi, kupata penyenye, kupata ule undani wa jambo lenyewe.
Exactly. Kabisa.
Kipyenga kinatuweka bayana kabisa mtazamaji. Bila shaka umefahamu. Hata mimi nilikuwa na ukakasi kidogo kuona kwamba ilikuwa kweli penalty ama ilikuwa haikuwa penalty. Na mwamuzi hakutoa. Mimi niliona mwamuzi yuko sawa sawa, lakini Osman Kazi hapa anatuambia ilikuwa ni penalty. Na mwamuzi pengine akitazama itakuwa ni faida.
Hapana, Hassan, naomba nikwambie, sio Osman Kazi anasema. Mimi nathibitisha kutokana na sheria.
Sawa. Na sheria ndiyo.
Sawa?
Kwa hiyo nathubutu kusema pia Othman Kazi anathibitisha.
Sheria inasema pushing an opponent. Yeah, nimethibitisha tu.
Ni sawa tu na kwamba umesema, ili uthibitishe lazima useme.
Asante kaka.
Ujambo lakini.
Si jambo sana ndugu yangu.
Haya.
Wiki hii kulikuwa na tatizo kubwa wa utoaji wa penalty.
Ndio. No penalty.
Wiki hii kulikuwa na tatizo kubwa wa utoaji wa penalty.
La utoaji wa penalty. Clear penalty.
Very clear. Sawa, yani wala hahitaji maelezo mengi,
Ni penalty ya wazi kabisa. Alikwenda kucheza mpira akaukosa mpira, mpira uko mbele ya striker unaendelea.
lakini
Huyu ni Tarik Seif Kiakala huyo eh?
exactly.
Ndio, ndio.
Sawa.
Huyu referee sio Hery Sasii.
Ni penalty ya wazi kabisa kabisa. Lakini pia kazi
Hebu naomba nijitosheleze. Referee ni nani? Hery Sasii huyo. Ya, alikuwa nyuma ya tukio. Hakuona vizuri.
Heli sasa hapo hapo kazi. Ukimtazama mwamuzi Mwambata nambari 1 kama sio namba 2, mwamuzi msaidizi, kwa maana ya haukuwa mpira wa faida wa kumsaidia mwamuzi wakati kwenye tukio ile.
Ndio. Alitakiwa kumsaidia, alitakiwa kumsaidia. Kwa nini alitakiwa kumsaidia? Kwa sababu unaona Hery Sasii alishabaki nyuma, na hii ilikuwa ni sasa huyu mshambuliaji anavyoenda, assistant referee kule anaona hii, anatizama hapa.
Na matazama kibendera kule.
Referee alishabaki nyuma. Kwa hiyo alitakiwa kuthibitisha kwamba mguu wa defender wa Coastal Union ulisababisha mshambuliaji yule kudondoka.
Lakini
Wala tusione kwamba yeye alikuwa upande wa pili ya uwanja. Unasikia? Kwa maana ya kwamba alikuwa, tukisema upande wa pili wa uwanja, uwanja unagawiwa kwa nusu nne.
mbili nusu nne
Nne. Kwanza kwa urefu, pili kwa upana.
kwa upana
Kwa hiyo assistant referee alikuwa katika nusu ya pili ya upana, na referee katika tukio hii alikuwa somewhere katikati ya uwanja.
ya upana, ndio
Sio rahisi kuona hili tukio.
sawa
Kwa hiyo mwamuzi msaidizi attention yake moja kwa moja inakuja kwa second last defender na mpira sehemu ulipo, na alikuwa anaenda sambamba na mpira, au sio?
na mpira. Lakini pia mwamuzi msaidizi na mwamuzi wakati Eli Sasi, nimeona namuona mwamuzi msaidizi alikuwa anakimbia na kibendera chake.
Nataka nijitosheleze, unamwona? Sawa sawa.
Eli Sasi naye alikuwa anatokea nyuma anakimbia.
Sawa sawa.
Wameshindwaje kuona mwelekeo wa mpira ulikuwa unakwenda wapi wakati huo beki wa Coastal Union ya Tanga alikuwa anakwenda kucheza huo mpira?
It's easy. Very easy. Takusaidia. Haya. Hapa mpira unaenda mbele, au sio?
Upo kwa Hassan, ndio unaenda mbele na umechezwa huo.
Kwa mfano, huu mguu wa defender, sawa, ungekuwa umegusa huu mpira kwa position, kwa jinsi ule mguu ulivyoenda, ule mpira labda ungekuwa umetaka kwenda juu.
Ndio, ndio. Ungebadilisha mwelekeo juu.
Kuna uwezekano wa ule mpira kugonga kifua au hamna?
Unawezekana.
Inawezekana. Kwa hiyo
Sio kifua tu, hata kichwa pia unaweza kugonga.
vyovyote, alafu baada ya kugonga either kichwa au kifua, mpira utaenda wapi?
Mbele.
Utaenda mbele. Hapa mpira umeenda wapi?
Umeenda mbele.
Mpira umeenda wapi?
Umeenda mbele.
Kisha goalkeeper anaudaka, au sivyo?
Anaudaka, ndio, ndio.
So inawezekana hiyo kitu, lakini ambaye angeweza kutosheleza, kwa sababu mpira unaonekana sehemu ambapo ulipo na mguu sehemu ulipoenda.
Ulipo.
Nataka nipagandishe hapo kidogo
Leo umefanyaje hapa?
hapa, sawa?
Vidole vyako vina mafuta hivyo kazi.
So vidole vyangu vina mafuta leo, kuna baridi.
Si ndio umepiga kaunda suti?
Unasikia? No, ngoja nipate
Mpira. Mguu.
mguu. Hiyo sehemu niliyoikuza mpira hauonekani kabisa. Ina maana mpira ulikuwa mbali na eneo ambayo mguu ulipomgonga Tariq Seif, au sivyo?
Hauonekani, ndio. Umefika. Tariq Seif. Ndio.
Kwa maana hiyo mtu ambaye angeweza kumsaidia mwamuzi katika hili ni mwamuzi msaidizi peke yake.
Ni mwamuzi msaidizi. Mwamuzi msaidizi.
Mwamuzi msaidizi peke yake.
Hatumlaumu Eli Sasi kwa tukio hili.
Hapana, katika hili hapana, kwa sababu hii ilikuwa ni counter attack. Unaona sehemu alipokuwa na yes.
Huyo alipo na huyu mwamuzi angalia anapokimbia huko. Sawa.
Kwa hiyo hii bwana, hapana, hii lakini hatumwachi moja kwa moja, aongeze bidii, kwa sababu inapotokea kitu kama hii anatakiwa asprint
Eli unamwacha yuko salama. Ungelikuwa hujalizungumza hilo ningekukamata. Kwa sababu mimi najua miongoni mwa vitu ambavyo vinakufanya kuwa mwamuzi bora ni pamoja na kuwa macho na matukio yote.
subutu yako.
Ili uwe macho
Bwana, nimekuambia kuna matukio mengi ya penalty hazijatolewa wiki hii. Haya. Huyu bwana mdogo wetu anaitwa Salman Nonga.
Selemani Nonga.
Anatokea mkoa wa Arusha.
Ndio.
Sawa.
Ni kijana ambaye anapenda sana kujifunza.
Bwana Suleiman Nonga huyo.
Yeah. Haya. Hii.
Hii Kagera Sugar na Ruvu eh?
Abdurrahman Musa dhidi ya nani?
Ali Abdul Karim Mtoni Sonso ameondoshwa kwenye njia.
Sonso. Acha kupepesa macho.
Kazie.
Kamwondosha kwenye njia, kamsukuma.
Kazie. Ndo kuondoshwa kwenyewe huko. Ametumia njoo kazie.
So, Hassan, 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 no. Leo tulia, subiri, subiri, subiri.
Weka mpira chini. Sawa, sawa.
Unasikia?
Sawa mzee wangu.
Hivi nikifanya hivi, nikifanya hivi.
Hapa sasa unanibeba.
Ngoja, ngoja. Nimekuondosha kwenye njia, sijakuondosha kwenye njia.
Umeniondosha kwenye njia. Njoo, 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 njoo nikuondoshe kwenye njia.
Sasa unabisha nini?
Njoo nikuondoshe kwenye njia.
Unabisha nini?
Kazi. Watanzania hapa na wasiokuwa Watanzania wanatutazama. Wanafuatilia Kipyenga. Huu mpira wewe ndio unaumiliki. Sawa? Huu mpira si uko mbele yako? Uzuri mimi nacheza mpira mpaka kesho. Nimekufanya hivi. Nikachukua mpira. Nimekuondosha sijakuondosha?
Ndio maana nimesemaje?
Ndio. Twende kwa faida sasa watazamaji.
Nasemaje?
Ndio.
Mimi nakataa kusema kwamba yule amemwondosha kwenye, kwa sababu hata nikifanya hivi, au sio?
Ameondosha kwenye njia. Ndio.
Twenzetu, au sio?
Tunaenda. Ndio. Ndio.
Sina kuondosha kwenye njia kule tena kwa amani na wa utulivu.
Umeniondosha na utulivu.
Nimekuondosha, sijakuondosha kwenye njia, lakini njoo shehe wangu, sikusukumi kama vile, lakini nikifanya
Tena umeniondosha kwa upendo. Utanidondosha bwana. Wewe umepiga vitu vya hapo ndio umenisukuma.
hapa kuna amani tena.
Hapa amani haipo.
Ndio maana sitaki tutumie kigezo cha kusema kwamba
Hapo umetumia panga kuniondosha
amemwondosha kwenye njia.
kwenye njia.
Sema amemsukuma, kwa sababu kuna kuondosha kwenye njia kwa njia ya heri. Hapa kuna heri, hapa heri haikuwepo.
Hakuna heri. Haipo heri mzee wangu.
Alisonso kamwondosha, yani kamsukuma kabisa Abdurrahman Musa, kamsukuma kabisa. Kwa hiyo sema kwamba amemsukuma.
Nisipepese macho.
No, hii ndio kipenga cha mwisho Sheikh.
Ali Abdul Karimu Mtoni Sonso amemsukuma.
Utapepesa huko
Napata ukakasi kwa sababu kama angemsukuma ule mwanguko wake, yani unajua kusukuma hebu ona, angalia jinsi alivyodondoka.
kusema
Kweli amemsukuma. Basi mzee wangu.
Sheikh wangu
Sisumbui tena mahakama.
wewe msumbufu sana mahakamani inavyoonekana.
Sisumbui mahakama bwana Mr. Pilato, sisumbui tena mahakama.
Alafu kuna kitu kingine tena hapa nimekiona, samahani. Sio kwamba amemsukuma tu. Kwanza angalia jinsi alivyoingia hapa. Angalia Sonso anavyoingia hapa.
Huo mguu alimtoni
Angalia mguu wake wa kulia anafanyaje? Anakita mbele ya mguu wa,
wa mshambuliaji
alafu ndio anamsukuma. Kwa hiyo
ni Abdurrahman Musa huyo eh? Abdurrahman Musa ndiye.
Junior.
Clear penalty.
Pena dhahiri kabisa.
Mwamuzi ameteleza. Mwamuzi alidhani, unajua kuna janja janja nyingi ambazo huwa zinatokea kwenye mchezo wa mpira eh? Wakati mwingine wachezaji hawa hasa katika eneo la ushambuliaji huwa wanacheza kwa kumhadaa mwamuzi.
Kweli, kweli.
Kwa hiyo
Ujanja ujanja huo. Bwana mdogo wetu, kwanza kuna jambo mimi bwana leo nataka niweke wazi. Kuna watu wananiambia Nadim. Wanajua Nadim ni mtoto wa OsmanKazi. Wanaambia bwana
Huyu bwana mdogo mwamuzi
sasa leo nataka niwaambie Nadim ni mdogo wetu. Sio mwanangu.
Sio mtoto wako.
Sio mwanangu. Huyu ni mdogo wetu ambaye ameingia kwenye fani.
Mdogo wetu ndio kwenye fani ya uamuzi.
Tunamtakia kila laheri. Mwenyezi Mungu amuongoze.
Na anakuja vizuri.
Mashallah, anajitahidi, anajitahidi.
Anakuja vizuri, anajitahidi.
Na katika kuthibitisha hilo nimemletea zawadi yake hapa. Na hii ni darasa kwa wengi. Look, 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 look. There is something over here.
There is something over here. Mandanda amedaka mpira. Na Nadim anatazama wapi?
Harun Mandanda ndio. Anamtazama mlinda mlango.
Tukisema Nadim anatazama wapi, tumweke duara kabisa.
Anamtazama mlinda na yeye ndo wakati huo ameshikilia mpira.
Anamtazama, ameshikilia mpira. Sawa.
Sawa sawa.
Sasa angalia faida ya kutazama. Angalia faida ya kutazama
Faida ya kutazama. Anakimbia lakini macho yake yote yako nyuma.
yako. Kwa hiyo anachokifanya Rifat Saidi hapo, Nadim anamwona vizuri.
Yako nyuma.
Rifat anachokifanya, anaenda anautoa mpira kwenye mikono ya
Najim. Na ya mlinda mlango Mandanda ndio.
Mandanda, au sivyo? Halafu angalia kinachofuata nini, anautuliza tena kwa mkono. Sawa, baada ya kumnyang'anya kwa kutumia mkono, anautuliza tena kwa mkono hapa, angalia. Umeona, kautuliza tena kwa mkono alafu akafunga.
Ah bwana.
Sawa. Kwa hiyo katoa kwa mkono mara ya kwanza, kisha akautuliza kwa mkono. Na kama Nadim asingekuwa anatizama huko, angekuwa ana concentrate kwenye kukimbia mbele, hii tukio ingempita
Asinge anatazama kwenda mbele. Ingempita na ingempa ukakasi kwenye kufanya maamuzi.
kutoa maamuzi, ingeweza kuharibu mechi nzima.
Kabisa kabisa. Rifat Hamisi Msuya huyu nadhani.
Unaona? Yes.
Amefanya kazi yake ipasavyo.
Hongera kwake.
Amefanya kazi nzuri. Nilikuwa namuona kuna wakati fulani alikuwa bado, nafikiri msimu uliopita, wakati mwingine alikuwa kama junior, wakati ule alikuwa junior.
Junior. Alikuwa bado junior. Sawa sawa.
Ndio. Anajitahidi sana kwa kweli.
Mwenyezi Mungu atamsimamia inshallah.
Insha Allah.
Haya. Metacha Mnata.
Metacha Boniface Mnata
Dakika ya
ya 90 ya mchezo na nyongeza tena.
eba, naomba mpira huu.
Mzee wangu leo una matukio mengi ya kuonesha na mpira leo.
Naomba mpira.
Ukitaka kupiga piga danadana control nipo.
Ala.
Haya. Vipi mzee wangu? Nataka nipige danadana.
Wewe unataka
Niko vizuri kazi. Unaona nionaje kwani?
unajitahidi.
Niko vizuri mzee wangu.
Umetisha.
Huyu mwamuzi anaitwa Abel huyu wa mchezo huu wa Yanga na JKT.
Sasa wa Yanga na JKT. Yes, exactly.
Anaitwa Abel.
Abel, sasa.
Abel William kutoka Arusha huyu.
Sasa.
Twende kwenye tukio lenyewe sasa. Vipi wewe? Wenyewe?
Mpira vipi? Mbona siuelewi?
Fanya hivi kwanza. Ushike hivi tuone.
Refa, mpira siuelewi dakika ya 92 ya mchezo.
Ya 92 ya mchezo.
Bwana sielewi, mpira siuelewi refa. Refa siuelewi mpira mimi. Siuelewi mpira.
Wanataka kutawalisha muda. Hiyo tunaita ni kutawalisha muda.
1-0. Sawa? Dakika hiyo, alafu unamwona captain wa
Wa Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni msaidizi huyu.
captain msaidizi, lakini kwa hapa yeye ndo captain baada ya Lamine Moro kutoka.
Alikuwa ndio kapteni. Kukosa huu mchezo, alikosa huu mchezo.
Hivi alikuwa bado alikuwa anaumwa eh?
Ameumia.
Ah, okay.
Lamine Moro aliumia.
Nikajiuliza kitu moja. Hivi kweli Metacha alikuwa na haja ya kufanya kitu kama hichi kwa dakika hizi?
Haikuwepo. Haikuwepo.
Eh?
Wakati huo pia timu yake inaongoza
Eh? Ziliongezwa dakika 3.
dakika 3, na hiyo ndio ilikuwa inamalizikia dakika ya mwisho, bado sekunde
Eti dakika ya 3. Sawa?
kama 30.
Mpira umetoka nje unaletwa, au sivyo? Kama mimi, au sivyo? Hapa sekunde 30, 35 ningezipoteza bila hata refari kujua kwamba napoteza muda mimi.
Ungefanyaje?
Sinatakiwa niweke sehemu yote kwenye sita. Eh?
Mbona kinyonge?
Kinyonge vipi?
Unakwenda kuweka wapi?
Naweka hapa. Bakari, njoo piga.
Umemvujishia sasa, kama mtihani umemvujishia mzee wangu.
Kwa sababu alishafeli, sijamvunjishia. Alishafeli.
Asha feli. Na ni kweli, unajua kwa sababu gani? Kama ingelikuwa tayari ana kadi ya njano, alipata kadi, anapata kadi nyekundu.
Nyekundu anaondoka.
Anakosa mchezo huu na michezo mingine miwili.
Au tuache hiyo. Hii kadi ya njano.
Ndio.
Kama alikuwa na kadi mbili za njano huko nyuma, mechi inafuata hadaki, au sivyo?
Anakosa mchezo, hawezi kucheza.
Hasara kwa klabu.
Kabisa kabisa. Hasara kwa Bana, hii ndiyo faida ya KipyengaChaMwisho.
Kwa klabu.
Huwa tunakukupitisha kukutoa ukakasi, lakini pia kukupa darasa huru.
Au hii ya kumaliza pambano.
Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, kisha baadaye tutarejea tena hapa kwa ajili ya kukujuza matukio kadha wa kadha.
Bado muda, bado unaenda kwenye mapumziko wapi? Tuliaga, tulia, tulia.
Nilikuwa tunaangalia saa sasa. Si limetokea kwa Abdallah Mwinyi Mkuu.
Tunaenda kwenye mapumziko gani?
Bana, bado tupo mtazamaji, na sasa tunakwenda kuangalia namna ambavyo matukio mengine yametokea kwenye michezo kadha wa kadha. Nafikiri tukio la kupoteza muda hili limekuwa likitoa kasi kwenye mechi nyingi sana.
Basi tufanye hivi, Abdallah Mwinyi Mkuu naye alipoteza muda hapa.
Abdullah Mwinyi Mkuu 89
Dakika ya 89 sekunde 20, ina maana dakika ya 90. Hapa wakati anapuliza firimbi, au sivyo?
Kipenga
Ilikuwa kwanza zile dakika 90
Hazijakamilika,
bado kuna sekunde 33.
Ndio kuna muda wa nyongeza,
Halafu achana na hizo sekunde 33, kuna ule muda ambao mechi ilikuwa inasimama, kulikuwa na penalty kwenye hii mechi.
Ndio kabisa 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 kabisa,
Kulikuwa na ubishi ubishi ulitokea pale. Kuna substitutions zilifanyika. Kulikuwa na heka heka za mpira kutoka mchezaji ameumia na vitu kama hivyo.
ndio
Dakika zingine tatu tungetoa, au sivyo?
zikaongezwa na ziliongezwa, ndio
Abdallah Mwinyi Mkuu kilichomsibu, nilimsikia Gilbert Johannes siku ile anasema kwamba nimeongea na OsmanKazi, amethibitisha kwamba Abdallah Mwinyi Mkuu alighaflika, saa yake moja ilipata hitilafu. Mimi nilitumia uzoefu wangu tu nini kinachoweza kikatokea. Kilichotokea hapa kwa muono wangu mimi, sijabahatika kuongea naye, ni waamuzi huwa wanavaa, baadhi ya waamuzi wanavaga saa mbili.
ndio ndio
Kwa sababu gani? Hizi saa hazina guarantee. Sawa, unaweza ukawa unakimbia, labda kulikuwa na mvua siku hiyo, maji yameingia kwenye saa, saa moja ikafa au nini. Kwa hiyo huwa tunapendekezwa tukichezesha tuwe tunatumia saa angalau mbili. Sawa. Sasa Mwinyi Mkuu hapa anaonekana anatizama, ngoja hapo bado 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 bado.
saa yake
Hapa amepotea. Kilichonifanya nifikirie hivyo ni baada ya yeye kupuliza firimbi na nimeweka hichi kitoi, yani mshangao aliopata Abdallah Mwinyi Mkuu kwamba ha, Abdullah.
kikatuni. Abdallah Mwinyi Mkuu, Abdallah Mwinyi Mkuu
Napenda sana unavyo hii hichi hapa kwamba angalia mshangao ndo ha, bwana imekuwaje, anatazama.
Yeye mwenyewe anashangaa
Kwa hiyo akagundua kwamba kumbe saa moja ilipata hitilafu.
saa yake kabisa kabisa.
Sawa. Saa ya pili ndio akaweza sasa.
Na alitoka nje hapo hapo kazi, alitoka nje ya uwanja, alitoka kuja kumuuliza
Hakutoka nje ya uwanja, alikuja kubadilisha saa kwa
kwa
fourth official.
fourth official
Yes. Unaona hapa bado yuko ndani ya uwanja, anavua ile saa mbovu.
Yuko ndani ya uwanja hapo ndo anatoka anaivua saa, wakati wachezaji washalala kule. Ukiwatazama wachezaji wa Azam Abdallah Khairi Sebu alikuwa tayari yuko chini.
Yeah. Unasikia eh? Na nani hii ana fourth official naye anathibitishia.
Anaambia, anamuonyesha Francis Baraza kwamba saa imeharibika.
Yeah. Endeleeni, bado saa ilipata. Kwa hiyo jambo kama hili inaruhusiwa, saa ikipata hitilafu, kama endapo referee akasimamisha mchezo, au sio, anayo mamlaka ya kuanzisha tena mchezo, ili mradi wachezaji walikuwa hawajatoka, mechi haijawa,
Ndio haijamalizika, wachezaji hawajatoka uwanjani.
no. Kuna tukio moja limetokea kwenye ligi kuu ya Uingereza, Manchester dhidi ya nani ilikuwa?
Nilikuwa nataka
Ilitolewa penalty baada ya referee kumaliza pambano, alafu Manchester United wakamshawishi referee, bana kuna handball, hebu nenda kaangalia VAR. Kuangalia VAR akarudi akaja akasema, jamani, kabla sijapuliza filimbi kulikuwa na kosa, naomba penalty ipigwe.
sio aghlab na nadra sana matukio namna hii kuweza kutokea kwenye mchezo wa kandanda, mchezo wa kabumbu ama mchezo wa mpira wa miguu.
Yeah.
Kazi umekuwa muda mrefu kwenye tasnia hii ya michezo na mpaka unastaafu.
Kabisa.
Kwa kumbukumbu zako, kuna ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, lishawahi kutokea tukio la namna hii, mwamuzi anakwenda kupuliza kipyenga?
Ndio. Sikumbuki.
Sikumbuki.
Kama ukumbuki, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, kisha baadaye tarejea tena hapa kwa ajili ya kukupitisha kwenye matukio kadha wa kadha. Yapo mengi kweli kweli ambayo yameleta ukakasi. Sasa ili kuweza kupata penyenye zaidi, OsmanKazi yuko hapa kwa ajili ya kukutoa ukakasi wa matukio hayo. Twende kwenye baadaye tarejea tena hapa. Naam, hujambo na karibu tena kwenye KipyengaChaMwisho, muda mwafaka kabisa. Sasa twende tukaangalie matukio mengine ambayo yametokea kunako ligi kuu ya kandanda Tanzania bara raundi ya 13. OsmanKazi yuko hapa kama Pilato na mtaalam zaidi, anasimamia sheria 17 za mchezo wa kandanda, na yeye ana jukumu zito leo la kutuondoa kasi kwenye matukio ambayo yamesalia. Mr. Pilato, hebu tuende, sio VPL peke yake.
Leo sio VPL peke yake. Leo tunagusa na CAF Confederation Cup. Unajua tuna wawakilishi wetu kwenye wa kimataifa wiki iliyopita walikuwa kwenye majukumu na tuwape pongezi yao, wote wawili wameweza kufanya vizuri
Sawa, tuna wawakilishi, ndio wamefanya vizuri. Unawazungumzia Namungo FC ya Ruangwa mkoani Lindi, lakini pia Simba mnyama mkali wa Mtuni wa Dar es Salaam.
bila shaka,
Namungo alishinda magoli 3 katika huo mchezo.
na alinyimwa nafasi kama mbili za kufunga goli zaidi na pamoja na goli zaidi.
Utatuondoa sasa utamu wenyewe sasa. Alinyimwa wapi? Ilikuwaje? Saa ngapi?
Basi tuanze na goli la offside kwanza walilofunga Polisi.
Haya, bismillah, twende.
Sawa? Tuanze na nyumbani kwanza.
Sawa.
Hii ilikuwa dhidi ya Coastal Union. Polisi walikutana na Coastal Union. Mechi iliisha kwa sare hii.
Kwa sare. Mtazame hapo anayepiga kichwa kabla mpira hujapigwa.
Sawa.
Ndio.
Very clear offside position.
Ndio.
Mwamuzi msaidizi position yake sikuipenda, lakini pamoja na position aliyokuwepo, nikisema sikuipenda position yake, basi tumpe na unaona sehemu alipo na sehemu aliyotakiwa kuwepo.
Kuwepo.
Alitakiwa kuwa hapo kwenye namba 2, lakini yeye yuko namba 1.
Na si kwamba alitakiwa kuwa
Na hii ndio tatizo kubwa linalowasababisha waamuzi wasaidizi kushindwa kukamata offside sahihi, position wanayokaa.
kutafsiri kazi wanayokaa.
Sawa, na kukutosheleza.
Nitaka
Bora ingekuwa ni shambulizi la kasi. Hebu angalia walivyokuwa wanagongeana hapa. Hapakuwepo na mpira kama counter attack kama ile penalty walionyimwa nani?
hapo hapo.
Walionyimwa Polisi.
Hapo hapo kazi taratibu, hapo hapo tunaenda. Hawa wawili ndio walikuwa mabeki wa mwisho.
Sawa.
Alipo mwamuzi na walipo mabeki sio sawa.
Hata kidogo.
Amewaacha sana au amemwacha sana?
Anatakiwa, amewaacha sana.
Kwa alitakiwa kuwa kwa.
Kwa nini nakwambia hivi? Usichukulie mfano wa size ya hii screen na ukaona kwamba nafasi ambayo alitakiwa kuwepo na nafasi alipo hii ni usawa wa mkono mmoja.
Ndio, ndio. Mkono.
Hapana, sio usawa wa mkono.
Sio mkono tena. Tena sio mkono.
Eh?
Sio mkono tena.
Yes. Unaona?
Maana mkono ni huku.
Yaani hii ni distance moja. Upana wa hii carpet ukiona, unaona upana wa hii carpet.
Nimekuelewa.
Hii ni karibia yadi 8. Hii carpet ni karibia yadi 8.
8.
Sasa kwenye hizi yadi 8, hebu angalia size ya hii carpet alafu angalia hii distance. Kuna tofauti ya karibia yadi 4 hapa. Sehemu aliyotakiwa kuwepo. Na tunapozungumzia yadi 4 ni sawa na labda tukichukua mfano wetu 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3.
Hii ni eneo kubwa sana hii. Kukaa mbali na second last hapa.
Second last defender.
Unaona kabisa kwamba hutakiwi kukaa umbali huu hapa. Na hichi ndicho kinachopeleka mara nyingi wanashindwa kukamata offside sahihi.
Kwa hiyo offside. Kwa hiyo kwa darasa huru tu mwamuzi alikuwa kwenye position ambayo sio sahihi.
Positioning sio sahihi, ingawa distance iliyokuwepo kati ya anaitwa nani huyu jina?
Itoshe kusema hivyo. Mpigaji wa mpira
Yeah. Tutamjua hapa sasa hivi.
Hapana, nilikuwa nadhani nani hii, lakini anyway, sehemu aliyokuwepo na mfungaji, sehemu aliyokuwepo ni alikuwa offside dhahir kabisa.
Nilichokuwa nataka kukisema, licha ya kwamba mwamuzi ndio.
Kwa hiyo ni rahisi kukamata offside kama hiyo. Lakini kama angekuwa katikati ya hawa madefender wawili, basi hapa kungekuwepo na mtihani.
Kwa hiyo na mushkil.
Kama angekwepa hapa somewhere hapa katikati hapa.
Kwa hiyo hapa ni laisa mushkil, hakuna mushkil wowote, si ndio?
Yeah. Hakuna, hamna, hamna, hamna.
Hakuwa kwenye position sahihi, lakini maamuzi ambayo ameyatoa yalikuwa ni maamuzi sahihi.
Ni sahihi.
Kwa hiyo watazamaji wanatakiwa kufahamu hilo kwamba mwamuzi msaidizi hakuwa kwenye position sahihi, ila maamuzi ambayo ameyatoa yalikuwa ni sahihi.
Sasa, yeah. Sasa yalikuwa ni sahihi.
Sawa.
Sasa ndugu yangu, twende huko.
Wapi tena?
Huko? Huko.
Huko kwa ndugu zetu wawakilishi eh?
Huko. Huko sasa. Twende huko. Sawa?
Kazi una tabu sana.
Huwa sipendagi makosa. Sio kwamba mimi sikosei, nakosea sana tu.
Bana.
Lakini hawa ni wawakilishi wa kimataifa.
Sawa sawa.
Eh? Hii offside inatokana na nini?
Wamemnyima tu goli.
Kwa nini unasema wamemnyima goli?
Kwa sababu nikiutazama huo mpira, hilo goli sikutaraji kama mwamuzi angetoa maamuzi ya kirahisi namna hiyo. Walisema kuwa ni offside.
Yes.
Mwamuzi kaamuru ni offside.
Yes.
Kazi wamepuyanga bwana.
Kwa nini? Kwa nini wamepuyanga?
Imetokea wapi?
Sasa hapa ndo utapata jibu.
Ndo maana nikakuuliza imetokea wapi offside hapa?
Hapa ndipo unapopata jibu.
Mpaka hapo jibu.
Hapa nitatumia sana namba. Kwenye mchoro huu utatumia sana namba. Sawa bwana?
Sawa. Mwamuzi basi nisiendelee. Tuendelee.
Hebu niambie ulichokiona.
Nimeona vitu vingi sana.
Nionyeshe moja hapo.
Miongoni mwa vitu ambavyo nimeviona, mlinzi huyu yuko nje ya uwanja. Lakini goalkeeper yuko wapi?
Yule kwanza sio mlinzi kwa taarifa yako.
Okay, huyu ni striker.
Ni mshambuliaji.
Sawa, hatumhesabu katika hilo tukio.
Yeah. Sawa.
Huyu ni kipa.
Sawa.
Huyu ni mlinzi.
Sawa.
Hawa ni washambuliaji wangapi?
Wawili.
Huyu ni mlinzi wako wangapi?
Hapo golini yuko mmoja.
Nani ambaye yupo wapi ambao wanafaidika na mpira ambao utakaopigwa?
Mpira utakaopigwa upi?
Huu mpira utakaopigwa, labda mpira umetoka huku unaenda golini.
Kwani huu mpira ulivyopigwa ulienda kwa Bigirimana?
Ulikwenda golini huo, mpira umegonga.
Uligonga post.
Lakini post ukarudi ndani.
Alafu ukarudi. Sasa kaka, hapo ndo nakukamata
Nikamate patamu, wakamate na wanaotutazama.
tena kukamata vizuri.
Bwana peni niweke kwanza ndani.
Bwana, huyu ndio mchezaji wa kwanza wa timu inayozuia. Yupo mchezaji wa pili.
Arabita.
Yupo mchezaji wa pili hapa. Nionyeshe mchezaji wa pili yuko wapi?
Mchezaji wa pili ni huyo.
Huyo namba 2. Eh? Una uhakika huyo ndo mchezaji wa pili? Una uhakika huyu ndio mchezaji wa pili?
Hapana, hapana. Hebu mfute huyo, sio namba 2.
Eh? Huyu wa kwanza.
Namba 1 huyo.
Wa pili yuko wapi?
Huyo.
Yuko wapi?
Huyu unapata ukakasi ni mchezaji. Huyo
Hapa kuna wachezaji wawili. Hapa kuna wachezaji wawili.
ambao wako ndani ya mstari au wako nje ya mstari.
Mmoja huyu hapa, huyu aliyoko chini, huyu hapa.
Mmoja yuko.
Huyu aliyoko chini. Achana na huyu ni namba 3. Sawa eh? Kuna huyu ambaye ngoja tuondoe hizi namba alafu nikuonyeshe kwamba hapo kuna wachezaji wawili. Unamuona huyu hapa? Huyu ni wa kwanza. Naomba umtizame huyu.
Arabita Juba, ndio, ndio, ndio.
Huyu. Au sio? Huyu wa tatu anakuja kugongana na goalkeeper wake.
Sawa, sawa.
Sawa? Bigirimana sema alipo, unasikia? Naomba umtizame huyu namba 2.
Basi.
Naomba umtizame huyo namba 2 huyo.
Na alipo Bigirimana Blaise.
Unaona mstari utakao kuja?
Steven Sey aliupiga kichwa huo mpira ukaenda ukagonga post ya juu au tunaita besela.
Yes. Unasikia? Ina maana yule aliyekuwa na namba 2, yule yuko karibu zaidi kuliko Bigirimana Blaise wakati mpira unaenda kugonga post.
Post.
Kweli mpira umegonga post ukaja ukamkuta Bigirimana, mbele yake yuko mchezaji mmoja. Lakini wakati Bigirimana au wakati Steven Sey anaupiga huo mpira kichwa, tayari kulikuwa na wapinzani wawili, kwa maana ya huyu aliyoko hapo golini na huyu aliyekuwa amebaki hapo. Hao wawili tayari walikuwepo. Lakini at the same time naomba utizame nafasi ya mwamuzi msaidizi. Je, yuko sambamba na second last opponent? He is not. Na ndio hicho ninachosema, kukosekana kukaa kwenye sehemu sahihi na second last opponent ndipo kunakopeleka kufanya maamuzi ya makosa kama haya.
Sahihi. Kwa faida ya mtazamaji, imekuwa offside kwa sababu ukiangalia second last defender wamekuwa wengi ukitazama na idadi ya washambuliaji.
Ndio. Exactly. Sasa wakati Bigirimana anaupiga ule mpira, anaonekana yeye alikuwa sambamba na nani, lakini wakati Steven Sey alipopiga ule mpira kichwa, kulikuwa na wachezaji wengine wawili ambao walikuwa mbele ya Bigirimana.
Kwa hiyo tumpe tena faida ya mtazamaji ambaye anafuatilia.
Lakini Ahmed,
Ngoja kazi hapo, nakuomba sana kazi hapo, nichangie neno kidogo.
hebu
Huyu mlinda mlango, huyo mchezaji ambaye umempa namba 1, tafsiri yake hapo ana act kama goalkeeper.
ndio, he is not acting as a goalkeeper. He remains to be a defender. Anabaki kuwa defender.
Defender.
Anabaki kuwa defender.
Defender.
Hachukui nafasi ya goalkeeper.
Ya kuwa goalkeeper.
Nachosemaga siku zote kwenye sheria za soka, haswa sheria namba 11 ambayo inazungumzia offside, hakuna sehemu goalkeeper ametajwa.
Ndio. 11. Ndio.
Hakuna sehemu yoyote.
Goalkeeper ametajwa.
Naomba hiyo uchukue. There is nowhere goalkeeper ametajwa kama goalkeeper. Wanachotaja kwenye sheria ya offside ni last opponents.
Opponents.
Last opponents. Either mmoja au wawili au watatu au idadi yote.
Ndio.
Hawataji goalkeeper.
Goalkeeper.
Sasa kama hawamtaji goalkeeper, au sivyo, hakuna special case ya
Ndio. The
akiwepo defender golini. Juzi ndugu yangu Clifford Ndimbo kuna clip alinirushia. Kuna clip moja ilisambaa muda mrefu sana kwenye social media. Goalkeeper alitoka akaenda akapiga mpira kichwa, wakaja defender, mshambuliaji wa timu iliyokuwa inashambulia akaupiga tena mpira kichwa, ukaenda kumkuta striker ambaye wakati anataka kupiga shoot kwenda golini, assistant referee akanyanyua kibendera kwa sababu mbele yake kulikuwa na beki peke yake alikuwa golini.
bendera.
Kwa hiyo wale waliokuwa wanashambulia wakavamia assistant referee kwamba inakuwaje offside wakati golini kuna defender. Ni kuto kujua sheria. Sheria haimtaji defender kama defender wala goalkeeper kama goalkeeper.
Kama goalkeeper, sawa.
Wanataja last opponents.
Opponents.
Sawa, either awe goalkeeper au awe defender.
Sawa.
So katika kesi hii tayari goalkeeper yuko mbele.
Hebu kazi. Tuzungumzie ile video ambayo unaizungumzia iliyosambaa sana, na nadhani pia itatoa faida hapa kwa watu ambao wanafuatilia KipyengaChaMwisho. Unapomtaja second last defender, ile tofauti ya video ile iliyopita, maanake inaonekana kabisa kwamba golini kuna mlinzi. Kwa mfano wewe unashambulia, sawa, unataka kupiga mpira, kipa wangu hayupo, mimi ni defender, nipo nalilinda goli langu,
Ndio. Ndio. Ehe. Sawa. Sawa. Tufanye demo.
sawa,
Twende pale.
huku panatosha, itakuwa vizuri zaidi.
Haya, wewe ni goalkeeper.
Mimi ni goalkeeper, sawa,
Sawa. Mimi ni
mimi nimetoka, ni defender, wewe mshambuliaji.
sawa.
Goalkeeper wangu wakati huo
Yuko nyuma yangu.
amesha yuko nyuma yako, wewe uko mbele ya mpira, yani uko
Sawa. Sawa. Niko mbele ya mpira.
mbele ya mpira, umekuja sasa, umeletewa mpira,
Hapa. Naletewa sasa mpira ndio unakuja hapa.
unakuja, mimi nimesimama golini.
Ndio.
Kwa nini nakuwa offside wakati mimi nalinda?
Kwa sababu moja. Kwa sababu moja. Mbele yangu kulitakiwa kuwepo na wapinzani wawili au na mpira.
Wawili
Au na mpira. Sasa vyote mimi nilikuwa nimeviacha nyuma.
nyuma,
Mbele yangu yuko mpinzani mmoja tu, hayupo mpinzani wa pili, wala mpira haupo mbele yangu.
mmoja haupo. Ndio, ndio,
Sawa. Na mpira sio kwamba mpira utoke muda wowote. Yaani wakati huu mpira unapopigwa ndipo mimi nahukumiwa kwamba nilikuwa kwenye nafasi gani.
ndio,
Ndicho kilichomtokea Bigirimana hapa kwamba wakati Steven Sey anaupiga mpira kichwa ambao umeenda kugonga post, yeye mbele yake kulikuwepo na wapinzani wawili au hawakuwepo?
Bigirimana Blaise anaupiga mpira, yuko mpinzani mmoja,
Huyu mmoja, wa pili ni huyu hapa. Kwa nini nasema wa pili ni huyu hapa? Kwa sababu huu mstari wa njano uliopita hapa ni mstari wa libero ambao tunauchora kwenda sambamba kwa second last defender.
ndio defender.
Second last defender. Kwa hiyo ukija kuchora huu mstari, na sio kwamba tunachora sisi tunavyotaka sisi, libero unaanza una drag huu mstari kutoka kwenye mstari wa goli mpaka kwa second last defender. Sasa hapa kwa uhakika kabisa ukiona hapa kwenye, labda tuweke nani, tuweke darubini hapa, au sivyo? Ili ionekane vizuri. Ukiona hapa yuko mchezaji wa njano yupo juu ya mstari huo wa njano, au sivyo?
Mstari wa njano ndio.
Sasa kama yule yupo, je, Bigirimana yuko kwenye nafasi ya kuotea hapo?
Tuiondoe ukakasi, mchezaji wa Arabita Juba, sio mchezaji wa njano.
Arabita Juba. Haya shehe. Na wanarudiana pale pale Chamazi, au sivyo?
Chamazi.
Asante kaka.
Nimekuelewa kazi, nilitaka mimi nilielewa hii muda mrefu, lakini nilitaka tu tuwape faida pia wanaotutazama namna ambavyo hizo offside zinaamuliwa.
Sasa naendelea.
Je, hiyo offside waamuzi walikuwa sahihi kutoa hiyo offside?
No. Ahmed, wanakuwaje sahihi wakati nimesema kwamba kulikuwa na nani hii wawili, defenders wawili walikuwepo.
Hivi mwamuzi hapo aliamuru kuwa ni nini hiyo? Ni goli ni?
Offside. Offside. Umeona? Wakati ngoja nipeleke kidogo mbele. Unaona? Yaani hata hii picha inatutosheleza kabisa. Picha hii unasikia?
Hiyo hiyo inatosha.
Wakati Bigirimana anapiga mpira, unamwona defender mmoja,
Wote wako pamoja.
wa kwanza huyo hapa, sawa, wa pili huyo hapa.
Wa pili huyo hapo. Tena mbona kazi hapo siku wachezaji wawili?
Golini.
Wachezaji wawili.
Huyo hapa mwingine. Mtihani.
Wameteleza, wameteleza. Wameteleza.
Sasa tuangalie kama kweli ameteleza au
Ama la. Au kuna namna.
Angalia hii hapa.
Au kuna mushkil.
Angalia hii hapa sasa. Hapa bado dakika 13 bila bila. Sawa? Dakika ya 14 ya mchezo. Hii hapa alikamata vizuri kabisa. Wakati mpira ulipokuwa unatoka hapa tayari Steven Sey alikuwa ameshaingia, alishakanyaga mstari wakati mchezaji wa Arabita wa kwanza ni goalkeeper,
Kwa Mzigamasa Steve nadhani. Alisha ukanyaga. Tena wawili.
sawa. Huyu wa pili, ukiona mguu wa Steven Sey upo mbele ya mguu wa defender wa Arabita, sawa.
Wa Rabita. Lakini pia hata position ya mwamuzi imemsaidia pia kungamua kwamba ilikuwa ni offside.
Hapa alikuwa amezidi yeye, sasa hapa alikuwa amezidi, position yake sio nzuri, sio nzuri, no.
Sio nzuri. Sio kwamba inampa urahisi wa kuamua.
Huoni? Hapana, angalia sehemu alipo. Unamwona sehemu alipo hapa?
Nimemwona ndio.
Anatakiwa kuwa hapa namba 4. Nimekosea, hapa. Hapa. Hii ndio sehemu ambayo anatakiwa kuwepo.
Okay.
Sawa?
Hakuwa kwenye position sahihi, lakini maamuzi aliyofanya yalikuwa ni maamuzi sahihi.
Yalikuwa sahihi. Sasa alikosea kule ya kwanza, ya pili hii amepatia. Angalia hii ya tatu. Angalia hii.
Chamazi kumetulia.
Sana.
Pichi nzuri mno.
Sana. Sana tu. Umeona hii offside? Itizame sasa.
Lucas Kikoti au Shiza yule.
Yes.
Shiza yule bwana.
No, Lucas. Shiza aliingia kipindi cha pili. Unaona hii? Defender wa mwisho wa kwanza.
Yupo, yupo, yupo. Defender yupo kabisa. Wakati huo naombwa mpira na Steven Sey, mzee wa kukera huyo.
Mmoja, defender wa pili huyo.
Wa pili huyo hapa.
Sawa. Kuna mshambuliaji hata mmoja wa nani wa Namungo anakaribia kwenye nafasi ya hayupo, au sivyo?
Wana Mungu ambaye yupo katika eneo hapana. Hayupo.
Then hii offside imetoka wapi?
Hayupo Yanga.
Umeona? Ya pili hiyo.
Waamuzi hayupo Yanga.
Sawa? Ya pili hiyo. Sasa hizi nafasi unasikia?
Ya tatu, sio ya pili, sio ya pili, ya tatu. Ya pili kwenye kukosea.
Moja alipatia, mbili amekosea.
Sawa, mbili ndo Ndio.
Sawa? Hizi nafasi tukumbuke kwamba hii ni michuano ya kimataifa.
Sawa sawa.
Ukiwa nyumbani unatakiwa upate magoli mengi ili yakakusaidia kudefend ugenini kule, au sivyo?
Ndio.
Makosa kama haya timu inapokosa kuvuna, au sivyo? Alafu kama mechi ingeisha 2-2, alafu mechi ya marudiano hawa nani wakishinda 3-0, Arabita wakishinda 3-0, wakilishi wetu hawajatolewa
Unawagharimu. Unawagharimu.
kwa makosa ya hapana, hiyo haina nafasi.
Wametolewa. Mwamuzi. Sio sawa sawa.
Hapana.
Haijakaa vizuri.
Njoo angalia na tukio hili hapa.
Inaleta mushkil.
Angalia tukio hili sasa. Angalia hapa.
Lucas Kikoti huyo.
Kuna offside hapa.
Hakuna offside. Hakuna offside.
Sawa? Kikoti, Kichuya.
Mm.
Sawa?
Sawa.
Hapa defender wa kwanza wa timu inayozuia Arabita,
Yupo mlinda mlango.
wa pili huyu hapa.
Watatu pia anasogea ambaye
Hatuna kazi sisi. Sisi tunaotafuta wale wawili ambaye ni goalkeeper pamoja na stopa wake.
na mlinzi wake wakati. Ndio, ndio.
Au sivyo? Mstari wa libero umekuja mpaka kwenye mguu. Huo mstari haujamsogelea mguu wa Kichuya hata kidogo.
Sawa sawa.
Au sivyo?
Ndio.
Kilichotokea baada ya hapa,
Mwamuzi aliamuru kuwa ni offside. Alikuwa ni Steven Sey, eh?
alikuwa Steven Sey. Sawa? Na tunaweza tukasema kwamba kosa la nani hii la Steve ni kutokana na kumwona mwamuzi msaidizi ananyanyua kibendera. Kwa hiyo performance ya assistant referee kwenye hii mechi sijaipenda.
Haikuwa nzuri. Sio hujaipenda tu.
Sijaipenda.
Haikuwa nzuri.
Tukio la mwisho mwisho kwa siku ya leo.
Tukio la
Sawa? Tukio la
sawa mzee wangu. Kwenye mechi hiyo Namungo.
Hashim Ibwe mara kwa mara hivi kazi, kuna amendments sasa hivi zimetokea kwenye nani, kwenye upigaji wa kona. Nikamuuliza kwa nini? Akaambia mbona watu hawaweki mpira kwenye nani,
Kwenye ile haki ya kupigia kona.
kwenye ile arc. Hii ndo arc yetu.
Kona.
Sawa? Kama hii ndo arc yetu ya kupiga mpira, ya kupiga kona, kwa nini watu wanauweka mpira hapa alafu waamuzi wanaachia? Kama akaambia no, fuatilia, angalia. Nikaja nikaangalia. Angalia. Hii mechi ya kimataifa hii.
Kimataifa.
Hii mechi ya kimataifa. Angalia mpira ulipowekwa. Outside the corner arc. Hivi kwa mfano hii kona ingezaa goli. Eh? Hiyo goli ingekuwa halali?
Huyo mwingine.
Haya, huyu hapa. Akashtuka. Anarudisha lakini bado kauweka nje.
Huyo mwingine.
Huyu hapa mwingine. Angalia anachokifanya.
Kesi huyo.
Eh? Nje. Wanasema huu mpira angalau,
Hii ni nje kabisa sasa ya kesi.
unasikia? Mpira angalau uguse ule mstari kidogo. Kwa hiyo naomba niwakumbushe wadogo zetu wanaochezesha, haswa marefari, katika engo ambayo hakuna assistant referee, kuna huu ujanja unaofanyika. Wafike wakahakikishe bana mpira uko ndani ya corner arc. Sawa shehe wangu?
Nimeliona mara nyingi hilo hata mimi. Sio Hashim Ibwe tu.
Lakini hukuniambia.
Nikuthibitishie nimeliona mara nyingi.
Yeye ameniambia bana kazi, hebu tizama kuna jambo kama hili.
Na kweli kuja kuangalia kweli sana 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 sana.
Vitu vya msingi sana hivi kufichua na huvipati mahali popote, unavipata ndani ya KipyengaChaMwisho ndani ya Azam TV. Afrika Mashariki na Kati ndio kipindi pekee ambacho huwa kinakutoa ukakasi kwenye matukio kadha wa kadha, matukio kede kede na kupata penyenye zaidi kuelekea kunako michezo hiyo. OsmanKazi, nadhani leo umetupitisha vizuri, tofauti kabisa na siku nyingine ambazo huwa unapitisha kwenye KipyengaChaMwisho. Siku nyingine huwa hii suti bwana, na fundi wangu mmoja kule mtaani kwetu.
Umependeza na suti yako bana, nani kakushonea suti yako nzuri?
Kaambia ndugu yangu, naona unateseka.
Ametulia, mwambie kazi amekusifia.
Ametulia. Alhamdulillah. Basi sasa itafika. Bwana, kwenye KipyengaChaMwisho sisi hatuna la ziada, na kama lipo la ziada basi tukutane wakati mwingine panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Nikutakia usiku mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Azam TV. Alamsik.